Kama unamshambulia kiongozi kwenye kanisa hili, tunakutazamia ukashambulie mkuu wa mkoa. Nenda ushambulie RPC. Nenda ushambulie mkuu wa wilaya, ili tujue kweli wewe unashambulia. Wanakosea mno na wanatukosea sana, wanamkosea Mungu, but we cannot attack them. Ni uasi, ni uovu kushambulia waliopewa dhamana ya uongozi ndani ya kanisa. Hata ungeleta sababu yoyote, ni uasi tu, ni uovu pia ambayo mwanzo ukaona namshambulia, namfanya hiki na hiki, tutaona sawa. Biblia imesema waheshimuni wanaowaongoza na kuwanyenyekea, maana wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Hatutaomba Mungu ashughulike, ila siku kikombe kikijaa Mungu atafanya mwenyewe. Endelea na hiyo jeuri, fanya unavyoona, fanya unavyoona. Mimi nimekutana nayo na yafahamu. Kuna mtu aliyeniambia kabisa, wewe ni bure na waliokuleta ni bure. Alikuwa ni mzee, anaweza kunizaa, na tuko kwenye kikao, watu wote wakanyamaza. Hayo ni yale nayo kuyasema. Kuna aliyonitukana zaidi hata sijawahi kuyasema, lakini alisema wewe ni bure na waliokuleta ni bure. Nilipokaa kimya dakika moja nikasema sikatai mzee wangu, mimi sikatai kuwa bure kwa sababu mimi ni mwanadamu, ila aliyenileta ni bure, hilo nina mashaka. Mimi sikuletwa na jimbo, mimi nililetwa na Yesu kwa kanisa hili. Kama Yesu ni bure, atajijibu yeye mwenyewe. Alikufa. Nimekoma mimi pastor, sisemi, nishambulie tu, sitasema. Takaa kimya, takaa tu kimya. Kuna wazee waliokuja nayo siku moja nikiwa mtaa mmoja wakanishambulia na wanajumba hapo, kisa naeleza hii kwaya haiwezi kwenda bila mwito kutoka ofisini, na wanataka waende kwa sababu wana hela. Na kwaya ya Kirumba iko wapi? Nione mikono. Ninyi msipoongoka, nyie msipoacha kiburi, ninajua nilivyo dili na kwaya, ninaelewa, ninawaombea kiburi kiondoke, kwa sababu miongoni mwa watu wanaodharau sana uongozi wa kanisa ni kwaya. Hamwezi kumtukuza Mungu na madharau kwa uongozi wa kanisa.